Kasongo yeye.
Ha.
Mombali nanga.
Ashura. Kwa hiyo wewe Ashura, siku zote hizo unitafuti mimi mpenzi wako. Kumbe kwa sababu ya hiki kikaragosi kweli?
We kuwa na adabu bwana. Nani kikaragosi? We mimi unanifahamu? Mbona unakuwa na mambo ya ajabu? Hebu acha mambo yako bwana.
Sasa kaka, mimi naja kukufahamu na kufahamu ili weje? Mtu mwenyewe mlugaluga, umetoka shamba ueleweki. Ashura, unabebaje mwanaume wa hivi na wewe wakati mimi nipo la thamani eh? Mpenzi wangu.
Hebu kuwa na adabu basi. Mbona unaleta mambo ya ushamba ushamba? Mbona unaleta ushamba wewe? Hebu kuwa na adabu, heshimu watu basi.
Wewe unanisukuma mimi, unanijua?
Sio kukusukuma tu, ningekuchapa hata vibao. Wewe unaleta ushamba kwenye mambo ya msingi.
Unataka kunijua mimi nikoje, si ndio? Okay. Ngoja nikuonyeshe.
Problems always.
Sasa na wewe unakuwaje na mwanaume mshamba muoga kiasi hiki? Mwanaume nimeshika tu jiwe anakimbia.
Kaka wewe vipi, mimi sikufahamu.
Sikia sasa, unifahamu ni kweli mimi nimekuita tu Ashura, kwani unaitwa nani?
Mimi naitwa Amina.
Sasa unakuwa na mwanaume strong, mwanaume haogopi ogopi. Hebu nipe namba yako Amina, nitakutafuta. Unajua mimi nimesema Ashura tu nipe namba bwana, nitakutafuta. Unakuwaje na mwanaume muoga hivi? Andika namba.
You get it?
Mimi ndo mwanaume ambaye naweza nikakulinda wakati wowote, kwenye sayari yoyote, muda wowote. Hata tukienda jeshini mimi nakulinda. Andika na sawa, nitakutafuta.